Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kwa hakika ni fursa nzuri ambayo ndugu zetu wa Firdaus Foundation wameiandaa leo kwa ajili ya makusudio maalum ya tuzo hizi muhimu kwa ajili ya vijana wetu wa Kiislamu nchini Tanzania. Jambo hili ni jambo jema sana tunapokumbuka generation ambayo tulionayo sasa na mustakbali wao. Vijana ndio taifa la leo na kesho pia. Vijana ndio tegemeo la dini ya Kiislamu, lakini hata pia watu wa dini nyingine hutegemea pia vijana kuwashibisha mambo yao na kuwaimarisha katika mambo yao. Sisi tunapowakumbuka vijana wetu katika sura kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifu vijana Ashabul Kahfi, alisema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Vijana wale walikuwa ni vijana ambao ni majasiri, ni vijana ambao walimwamini sawasawa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, na kwa imani yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwazidishia uongofu, wakawa imara, wakanyooka katika misimamo ya kitauhidi ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee na kumpwekesha. Ujana ni neema kubwa sana. Baada ya neematul imani wal Islam, baada ya neema ya imani na Uislamu, ujana ni rasilimali kubwa sana. Na sisi kuwatengeneza vijana wetu katika mambo yetu na kuwaimarisha, tutakuwa tumejenga na kufanya jambo kubwa sana katika Uislamu. Ni rasilimali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema igtanim khamsan qabla khamsin, yapatie faida mambo matano kabla ya matano. Moja katika yale alimwambia kijana, shababak qabla haramik, ujana wako wewe kabla ya ukongwe, kabla ya utu uzima. Utumie ujana wako vizuri katika dini yako na maisha yako yote uishi kwa namna ambayo aipendayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuiridhia. Vinginevyo utakuja kujuta. Ya laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibi. Utakuja kujuta kwamba ya laiti ujana ungerudi siku moja ukaushtakia juu ya kile ambacho ulichofanywa na uzee, lakini itakuwa ni mustahil, ni kitu ambacho kisichowezekana. Lakini kikubwa ambacho ningependa kuwakumbusha madai na mashekhe na wanawazuoni wetu, tuwatumie vijana wetu katika fikratul wahdatul umma alislamia, fikra za umoja wa umma wa Kiislamu. Leo adau alislam, maadui wa Uislamu, wanawatumia vijana kufarakanisha umma wa Kiislamu. Vijana kama watakosa wahda, watakosa umoja, Ikawa ni vijana ambao tumewatengeneza kimakundi makundi. Kila shekhe ana vijana wake, kila taasisi ina vijana wake, na kila mmoja ana vijana wake dhidi ya vijana wengine wa Kiislamu. Tutakuwa maji ndani ya kinu, tunabeba maji kwenye pakacha, na tutauharibu umma wa Kiislamu. Vijana tuwafundishe fikratul wahda al-umma al-islamia, fikra za umoja wa umma wa Kiislamu. Umoja wa Kiislamu ni jambo kubwa sana, na adaul Islam wanalijua hilo kwamba vijana wa Kiislamu kama watakuwa wamoja ni tishio. Hilo wanalijua, na wametumia njia hiyo ya kuwafarakanisha, kutumia ima ikhtilafu na madhahib na mengine, ili waendelee kupigana, waendelee kutuhumiana. Na hilo mnaliona hivi sasa katika mitandao. Mathalan leo ukiangalia mauidha ambayo anaweza akayatoa shekhe fulani au shekhe fulani kwenye mitandao kule, wanaocheza na mitandao na kucomment ni vijana, na kila kijana anachagua, anampiga shekhe huyu, kijana mwingine anampiga shekhe yule. Vijana wamekuwa wakiishi katika sura hiyo, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi na yale walionayo wanafurahia kwamba sisi shekhe wetu ni fulani, tunampiga fulani, tumempiga fulani. Alamu rudud umekuwa ni ulimwengu wa kupigana hivyo, na vijana atuwarejeshi katika umoja. Ndugu zanguni kama mashekhe, umoja ni kitu kikubwa sana. Vijana tuwarejeshe katika umoja ni jambo kubwa sana. Taaba rimahu idha jitama'na takassuran wa idha iftaraqna takassurat ahadan. Vijiti hivi vinapokusanyana huwa ni vigumu sana kuvivunja. Vikiwa pamoja kutaka kuvivunja ni kitu kigumu sana. Wa idha iftaraqna, lakini ukivitenga vikitengana utakivunja kimoja baada ya kingine. Tusiwafundishe vijana wetu misimamo katika aqaid, katika mambo ya ikhtilafu. Tuwafundishe namna ya kuheshimu ikhtilafu, namna ya kuheshimu ara, rai za watu wengine. Al-ikhtilafu jaiz aqlan wa shar'an, jambo la kukhtalifiana linajuzu kiakili na kisheria. Kisheria limethibiti ndani ya Qur'ani na Sunna, lazima tukhtalifiane tu, na hata kiakili pia lazima tukhtalifiane, na ndiyo maumbile. Kwa hiyo tuwafundishe watoto wetu kwamba namna gani tunaweza kuwafundisha juu ya kuheshimu ikhtilafu tulizo nazo, na kwamba uliyekhtalifiana naye si adui yako. Ukiona shekhe yule amesema vile tofauti na shekhe wako, muheshimu, ili tuwalete vijana katika fikra hizo, katika fikra moja ya umma, fikratul wahda al-umma al-islamia, fikra za umoja wa umma wa Kiislamu, jambo ambalo a'daul Islam hawalitaki. Allahumma fashhad annani qad ballaghtu, Mwenyezi Mungu shuhudia hili kwamba nimelifikisha kwa waja wako hawa. Wallahu waliyu at-tawfiq.
Hayya 'alal falah.